Rais Yoweri Museveni wa Uganda ameamuru watu wote wanaoishi maeneo hatari kwenye milima ya Bududa wahamishwe. Agizo hilo linafuatia maporomoko ya udongo yaliyotokana na mvua kubwa na kusababisha vifo vya zaidi ya watu 40 mpaka sasa. Zaidi ya watu 1,000 wameathirika kutokana na maporomoko hayo yaliyoikumba Uganda Alhamisi iliyopita. Mara ya mwisho ajali ya kiwango hicho ilitokea mwaka 2010 ambapo zaidi ya watu 100 walifariki dunia. Kasim Kaira anatueleza zaidi.
Jamii zilizokosa nyuma na kutojua yanayowangojea mbele wanakaa kwa matumaini sasa. Tofauti na wengine waliopata miili ya ndugu zao na marafiki, hawa macho bado wanayaweka katika juhudi za waokozi wanaoendelea kupekua kwenye tani na tani za matope kutafuta athari za binadamu hai au maiti. Na kila dakika inayopita uwezekano wa kupata walio hai ndani ya matope haya unaendelea kuwa mdogo. Rais Museveni amefanya ziara ya haraka punde tu baada ya kurudi kutoka ugenini kuwapa pole.
And we say leave 50 meters on either side of the river.
Pamoja na risala za rambirambi, rais anasema mjadala kuhusu kuhamishwa kwa watu hawa au la haupo tena, bali ni lazima serikali itekeleze mpango huo kwa haraka.
But the local government is not implemented. The people are also not sensitized. We end up
Serikali ilipata udongo wa kuhamishia Bulambuli na Kiryandongo, ila ughafilifu wa baadhi ya maafisa wa serikali ulichelewesha mpango huo, kilichompelekea rais kuomba radhi. Brigedia Stephen Oluka ndiye anayeongoza operesheni ya uokozi kwa sasa.
So ni zaidi hayo mambo ya kujaribu kumwambia watu, kwa sababu huwezi ukalazimisha watu kuambia muondoke. Natakiwa kuwajulisha kiwango cha hatari ambao wanao kabla hawajajua kitu gani inahamisha hao.
Baadhi yao baada ya kufikiwa na mazito, labda huenda msimamo wao ukabadilika. Serikali imekuwa inasema mhame kutoka eneo hili waende wawapatie eneo hili. Kwa nini imekuwa vigumu? Kwa nini haujahama?
Mimi nakubali sababu iko wakichana na kwenda lima, hapana weza kataa.
Juhudi za kuhakikisha kwamba wanakarabati angalau miundombinu ambayo imeharibiwa kutokana na mvua nyingi ambayo ilipiga eneo hili. Fursa pia kwa wale waliokosa watu wao kuweza kufanya na kuandaa mazishi kutokana na sasa kuwa mvua zenyewe kidogo zimepunguka, lakini serikali inafanya juhudi za haraka haraka kuhakikisha kwamba misaada inaweza kuingia kwa watu, hasa maelfu ya watu ambao bado wako milimani na wamekataa kutoka. Misaada ya kwanza imeanza kufika maeneo yaliyoathirika baada ya mashine kubwa kubwa kufungua barabara zilizozibwa na mawe makubwa yaliyoletwa na mvua na kuziba mto Tsume. Lakini kuhamishwa kwa watu hawa ni uamuzi wa kisiasa ambao unapingwa na wengi hapa licha ya hatari waliomo. Wanasema rutuba ya ardhi hii huenda ikawa kivutio kwa serikali kutaka kuwahamisha kisha kuiba ardhi yao. Kasim Kaira, Azam News, nikiwa hapa Bududa, mashariki mwa Uganda.